Karibu sana Malkia Foods, na per usual niliwaahidi this particular recipe ni nzuri sana. Tunatengeneza lamb chops pamoja na wali wa maharage. I tell you this combo ni perfect. Kitu cha kwanza tuna lamb chops zetu kama unavyoziona hapa ni mbavu za kondoo. Kwa hiyo kama ule kondoo tumia mbuzi ama nyama nyingine yoyote. And tutatumia kumarinate lamb chops zetu kwa chicken masala ya Naki Foods. Tutaweka onion powder, garlic powder, chumvi pamoja na limao. Nitatumia ya unga kidogo sana, usijaze. Na kisha nitaongeza giligilani ya unga pamoja na mafuta. Nimetumia olive oil, unaweza ukatumia yoyote ile. Weka mafuta ya kutosha na uanze kuchanganya ingredients zako za marination kama unavyoona hapa kwenye video. Sasa baada ya kuchanganya vizuri, utaanza kupakaza kwenye lamb chops zako and utakuwa unanyunyizia kama hivyo, na baadaye mimi nitavaa gloves na nitaanza kukoti nyama yangu yote mpaka ikoze vizuri viungo kama unavyoniona hapa.
Utakuwa unafanya hivyo. Na jana hajapikiwa, leo hajapikiwa. Na ndio hicho nilichokuambia juzi, lakini leo umerudia vile leo. Leo hapo umejua mtoto anakula. Na wewe ukiniona hapa nyumbani unadhani nipo nipo tu. Unione nimeshika simu muda wote. Eh? Janet. Wewe unione nimeshika simu muda wote. Maana yake niko kazini eti. Usizani nashikaga simu na chat. Wala hata uhangaike unahangaika zako na
Baada ya kupakaza viungo utaiona kama hapa. Tutaiweka pembeni kiasi dakika 15 mpaka 30. Sasa pembeni tutaanza kuunga wali wetu, na kwenye sufuria nitaanza kwa kuweka mafuta kiasi, alafu nitaweka vitunguu maji. Na kisha tutakaanga vitunguu vyetu vianze kuwa brownish kiasi. And in meanwhile tutaongeza pia kitunguu swaumu kama unavyoona hapo. Kama unapenda sana kitunguu swaumu na tangawizi unaweza ukatumia hiyo combo pia ni sawa. Kisha sasa mimi nitaweka binzari nyembamba ambayo ndo unaiona hapo, ama cumin kwa Kiswahili, na venyewe viungo pia unavipata kwa Naki Foods, na ukimpigia simu anakufanyia na delivery. Viungo vyako vikiivia vizuri utaweka maharage yako. Actually ningetakiwa kuweka nyanya kwanza, lakini si nikasahau, shit happens. So niliweka maharage, baadaye nikaweka nyanya nikiamini tu itaivia, kwa sababu tutaacha pia na maharage yachemke. Tutaongeza chumvi and tutafunika tuiache ichemke vizuri kabisa. Baada ya kuchemka vizuri itaonekana kama hapa. Tutaweka sasa mchele wetu ambao tumeosha, na kumbuka mchele unaweza ukatumia tu wowote ambao uko comfortable nao ama uko available kwako. Utachanganya vizuri kama hivi, na ninapenda jamani huu wali ukiunga vizuri pilau ikasome, si ndio jamani? Anyways, kwa hiyo tutaongeza na maji kiasi yatakayotosha kupikia wali wetu, na juu pia nitanyunyizia carrots, lakini hii ni totally option. Tutafunika tuache wali wetu uive vizuri, na sasa nyama yetu imesha coat vizuri. Nitatumia leo air fryer kuichoma, unaweza kutumia oven, unaweza kutumia pia mkaa, ni choice yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitaweka kwenye air fryer na kuichoma kwa moto wa 180 kwa dakika 13. Pembeni pia wali wetu umeshaisha maji, tutaugeuza alafu tutaufunika tena tuuache uendelee kuivia kukauka maji, lakini pia umalizikie kuiva vizuri. Look at how beautiful uko jamani, kuanzia the color na ladha yake ndo just usiseme chochote yani. Anyways, kwa hiyo tutarudisha kufunika na tutaacha ukauke vizuri, na pembeni hii hapa ni nyama yetu kama unavyoiona, tutaigeuza ili pia iive na upande mwingine. I remember wakati nimepika hii nyama, mume wangu aliingia jikoni akasema, "Hey, mbona huko kama pananukia kama hotelini?" I tell you, ukichoma hii lamb chops lazima panukie tu hotelini, hamna option nyingine. Mtu anaona tu kama niko nyumbani, lakini mbona kama niko hotelini hivi, I need to eat something. Wali wetu umeiva na nyama yetu pia imeiva. Tutasave kwenye bakuli yetu kama unavyoona hapa. And juu yake tutaweka na zile lamb chops. Kwa unaweza pia ukasave kwenye sahani na kumsevia mtu pamoja na lamb chops zake. Unaweza pia ukaongeza kachumbari wakati wa kula, and the meal was just superb. Natumaini utakuwa umeenjoy, utapika, utafurahia. Nikukumbushe kabla hujaondoka, always subscribe. Maana topics pia nzuri zinakuja and recipes nyingine nzuri sana zinakuja. Natumaini utakuwa umeenjoy, na ukipika usisahau kunipa feedback, niulize chochote nitakujibu. Bye dears.